Ni katika mwendelezo wa ziara za Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya vijijini, na imemfikisha ziara hiyo katika kijiji cha Isela kilichopo katika kata ya Mufti Hemedi bin Jumaa bin Hemedi al-Bukhari. Kufika katika kijiji hiki ni kukagua maendeleo ya ujenzi wa msikiti mkubwa na wa kisasa unaoendelea kujengwa kijijini hapo kwa hisani ya watu wa Uturuki. Baada ya kuona juhudi zake anazozifanya Sheikh huyu za kusilimisha watu vijijini na Waturuki hao kuamua kumuunga mkono kwa kujenga misikiti kila kijiji anachofika, Sheikh huyu hufanya juhudi ya dini. Msikiti huo uliopo katika barabara kuu ya Shinyanga Tabora unatarajiwa kukamilika hivi karibuni.
Kuna maneno yanayosema kuwa idha sahala lilahu bisaidin fa innahum suada, atakapowasahilishia Mwenyezi Mungu watu, idha sahala lilahu linnasi fa innahum suada, pindipo pale atakapowasahilishia Mwenyezi Mungu kuwasahilishia watu kwa kumpa kiongozi, kiongozi huyo Mwenyezi Mungu akawa amewasahilishia watu, Mwenyezi Mungu kuwapa kiongozi ambaye kiongozi yule ni mtukufu, basi na wao huwa wanakuwa ni watukufu, wakifuata mambo yake, wakiwa naye karibu watanufaika naye. Na sisi alhamdulillah, sisi tumempata Mheshimiwa Mufti Waislamu wa Tanzania na wasiokuwa Waislamu kwa maongozi yake mazuri, kwa uchamungu wake, kwa busara zake, kwa ilmu yake, na sisi tukakubali kuwa chini yake, kufata miongozi yake na maamrisho yake na maelekezo yake, na sisi tumekuwa ni watukufu.
Naam.
Mtakumbuka sisi tulikuja hapa na tukawaonyesheni kwamba mtaa huu katika harakati unazozifanya katika dini na juhudi unazozifanya katika dini, waliandika barua kuandikia serikali, wakaandikiwa barua serikali ya kijiji ya kuomba uwanja, na alhamdulillah, kwa vile serikali hii tunakwenda nao pamoja, tunakwenda nao tunashirikiana, wakawajibu kwamba waje wapate viwanja tena katika barabara ambayo inaokwenda Tabora, barabarani kabisa, na nyinyi mnaona lami hiyo hapo, lami hiyo hapo ya kwenda Tabora, ya kwenda Kahama, ya kwenda Kigoma, ya kwenda Dar es Salaam, ya kwenda Nzega, hiyo hapo barabara.
Naam. Naam.
Uwanja wote huu ni uwanja wa Waislamu, lakini ni juhudi ambazo zimetokana na shekhe wetu Sheikh Kanyuguta.
Mashaallah.
Mungu ampe kila la kheri.
Amin.
Kwa hiyo baada ya kuona juhudi hizi zinafanyika katika mtaa huu, Waturuki wakaona ni lazima twende tukawaunge mkono, tukamuunge mkono shekhe wetu wa mkoa Shekhe Kanyuguta, Waislamu.
Naam.
Alhamdulillah, leo mnaona sasa msikiti huu hapa, msikiti mkubwa kabisa, na hapa ni kijijini panaitwa Isela.
Sela.
Kijijini panaitwa Isela. Palikuwa hapana msikiti hapa, watu walikuwa wanakula nyamafu, wanakula vibudu, wanaozeshana kwa ile ya kusorana tu ile.
Naam. Naam.
Lakini leo alhamdulillah Uislamu umeingia kwa sababu ya juhudi, na ndiyo maana tunasema kwamba tutokeni mijini twende vijijini, tutokeni mijini twende vijijini, tukafanye juhudi watu wafahamu na ujue Uislamu.
Smile Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.